Najua hatuwezi kutatua changamoto za wafungwa kwa mara moja wote kwa pamoja, lakini tulipokuja tulikuta wana mahitaji kadhaa.
Ndio, nashukuru.
Kibinadamu tulipokea mahitaji yao na tuliahidi kwamba tutafanya mchakato wa kuona namna gani tunawashika mkono wafungwa wetu, lakini ni sehemu pia ya kuangalia uboreshaji wa huduma zinazotolewa na magereza yetu.
Sawa, ndio,
Kwa hivyo tulifanya jitihada tukakutana na ndugu zetu wa Lulu SACCOS.
ndio,
Na pengine ingekuwa ni fursa wao pia wajitambulishe. Lulu SACCOS ni SACCOS kubwa iliyopo hapa Mbeya ambayo inaunganisha watu wafanyabiashara wa kada tofauti tofauti, wadogo, wakubwa na wafanyabiashara wa kati.
ndio, ndio.
Kwa hivyo wakapewa mahitaji ya wafungwa kama ambavyo waliomba, na baada ya hapo wakachangishana na kuamua kutoa sadaka yao kwa ajili ya wafungwa wetu.
Mm. Nashukuru sana.
Ni kweli tulipata maombi kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya uhitaji uliopo kwenye gereza letu la Songwe, na sisi kama ushirika wa Lulu SACCOS kila mwaka tunakuwa na wiki ya Lulu, na kati ya mambo ambayo tunayafanya kwenye wiki hiyo ya Lulu ni kuhudumia jamii kutoka kwenye mfuko wa ushirika, lakini pia na watu huwa wanatoa sadaka.
Ndio,
Tulipopata maombi haya, tuliwataka watu watoe sadaka zao kwa ajili ya kuwezesha hata angalau, hatuwezi kukidhi haja ya mahitaji yote ya gereza, lakini sehemu ya hayo mahitaji sisi tuliamua kutoa kama sadaka. Tumenunua blanketi, tumenunua magodoro, tumenunua TV pamoja na king'amuzi, lakini pia tumenunua na mipira kwa ajili ya michezo. Ndio vitu ambavyo tumevileta mahali hapa ambavyo tutavikabidhi leo. Kwa hiyo sisi tunafuata misingi ya ushirika kama inavyotutaka tufanye kwa wakati tunapokuwa tuna mambo hayo. Na vitu hivi tumenunua magodoro, tumenunua TV yenye inchi 45 ambayo ni ya shilingi 700,000.
700,000.
Ndio. King'amuzi tumenunua cha Azam ambacho ni kina thamani ya shilingi 250,000. Lakini pia tumesha kuja na fundi kabisa ambaye anatakiwa funge ili kiweze kufanya kazi kabisa.
Ili kuweze kufanyika kazi.
Lakini pia tumenunua magodoro 15 ambayo yana gharimu karibu 750,000.
Nashukuru.
Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa kutekeleza ile misingi ya ushirika kwa ajili ya kuwahudumia hawa ndugu zetu ambao wako mahali hapa.
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Lulu SACCOS, ndugu zetu, mweka hazina wetu, ndugu yetu Given, kwa moyo wenu wa kusaidia watu ambao wana uhitaji. Kundi la wafungwa ni watu ambao wana uhitaji kwa sababu kwanza wanaishi kwenye upweke na wanatakiwa, pamoja na kwamba wanatumikia adhabu zao, lakini ziapo mahitaji muhimu ambayo lazima wayapate, ikiwemo uhuru wa kupata habari. Kwa hivyo mimi niseme ni kushukuru sana. Upokee salamu hizi kwa niaba ya wanachama wote wa Lulu SACCOS.
Yes.
Tunawashukuru sana, lakini tuendelee kusema ninyi kama wadau muhimu kabisa kwenye wilaya yetu, bado mnayo nafasi pale ambapo mtaona mnaguswa, basi tuendelee kuwasaidia hawa watu ambao wapo kwenye mazingira haya mahitaji muhimu zaidi. Lakini najua pamoja na kusaidia kwenye magereza yetu, mnakuwaga na program maalum ya kusaidia watoto yatima pamoja na watu wengine wenye uhitaji. Niendelee kuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kitu hiki mlichotoa, basi awazidishie zaidi ili muweze kuendelea kuwasaidia wananchi wetu wa Mbeya.
Amen.
Mimi naitwa Assistant Commissioner wa Magereza Elisaria Kisanga, ndiye mkuu wa gereza la Kilimo Songwe. Kweli alitembelea Mheshimiwa DC hapa siku za nyuma na wafungwa walifurahi na walimpa changamoto ambazo zinawakabili ikiwa ni pamoja na mablanketi, pamoja na changamoto ya kupata habari kupitia kingamuzi, pamoja na kwamba tulikuwa na TV lakini swala la kingamuzi likawa limetuletea shida kidogo, na magodoro Na vile vyote ambavyo mlikuja navyo kama mpira na jana nilikuwa naongea nao wakati nawaambia wanakuja Mheshimiwa DC kwa kabidhi, anasema nimkumbushe asisahau kutuletea na jezi. Na jezi nazo nafikiri waliomba. Kwa kweli kwa niaba ya wafungwa hawa ambao ndio wameletewa hivi vifaa hivi na bidhaa hizi ambazo zitawasaidia kuwakinga na mabaridi, na tunakoelekea kwenye msimu wa baridi, ninawashukuru sana sana SACCOS ya Lulu SACCOS kwa jinsi ambavyo waliwiwa na sisi kutusaidia kuwa sehemu ya urekebishaji, kwa sababu mfungwa sisi ni walimu wake, lakini na kule nje walifanya mambo yasiyofaa.
Lulu sana.
Sasa wanapoona bado wale walioyafanya yale ambao jamii iliamua kuwatenga wawekee gerezani, lakini bado jamii ile inawafuata kuwaletea vitu hivi, vikiwa ni sabuni, vikiwa ni mipira, vikiwa ni mablanketi ya kujenga na baridi, wanaona kumbe ile jamii bado iko na sisi. Kwa hiyo hata anapokuja kutoka humu gerezani anakuwa ni mtu ambaye amerekebika sana. Kwa hiyo Lulu SACCOS kwa hiki ambacho mmetuletea ni sehemu ya urekebishaji.
Yes.
Na sisi magereza kazi yetu ni kurekebisha hawa ili wakirudi kule sehemu walikokosea basi wakawe watu ambao wanakuwa sasa ni wamerekebika hata na kujuta yale ambao walikuwa wameyafanya. Mimi kwa niaba ya wafungwa ninawashukuru sana na unifikishie salamu kwa wale waliotoa pale walipotoa, basi Mwenyezi Mungu awasaidie zaidi, ya angalau kiongezeke mara mbili yake kwa jinsi ambavyo wamejitoa katika hili.
Yes.
Maandiko yanasema, maandiko matakatifu kwenye Biblia mpaka kwenye Qur'ani inasema hakuna kitu kinachopokelewa na Mwenyezi Mungu, yaani anachokipokea moja kwa moja, anachokipokea kama sadaka au anachokipokea na kukiandikia na kukiwekea alama kama kumsaidia mtu ambaye yuko kwenye matatizo, kwenye mazingira magumu kama mfungwa. Yaani Tugimbe, hata ungelijenga misikiti 100 au ukajenga makanisa 2000, lakini kumletea mfungwa TV tulio thawabu yake kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko hata yale makanisa.
Ni kubwa, ni kweli.
Kwamba Mungu nacho analaangalia. Nafikiri na Mungu naye hapo walipotoa Mungu ameona, kwa hiyo atawaongezea pale walipotoa. Tunashukuru sana, tutawafikishia salamu mpaka kwa mkuu wa jeshi, kwa mkuu wetu wa magereza mkoa.
Yes.
Tutawaandikia barua rasmi ya shukurani na tukiwanakilishia viongozi wetu.
Yes.
Tunawashukuru sana na msichoke tena kuja.
Amen.
Yaani msichoke kabisa yani.
Amen.
Pale Mwenyezi Mungu atawatia nguvu kidogo tu. Karibuni sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.